Bwana, shukrani.
Mara ya kwanza kabisa.
Ya kweli kabisa ndani ya Dodoma.
Dodoma vipi?
CBM ni mara ya kwanza.
Aha, lakini kwenye radio zingine ushakuja au ndo mara ya kwanza?
Ya nakuja naenda bungeni na lakini sijawahi kufika kwenye redio ya.
Okay, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Shukrani.
Dodoma upo kikazi au tu kutembea kwa hapa na Okay.
Nimekuja pamoja na mipango yangu mingine ya.
Natamani kufahamu mara yako ya kwanza kabisa kupanda ulingoni ilikuwa mwaka gani?
Na nimeanza muda mrefu toka nikiwa mdogo sana, hata sikumbuki mwaka gani, kwa sababu nimeanza toka mdogo katika mashindano ya amateur na mpaka nikaja kuingia professional ya mpaka sasa, lakini ngumi ilianza muda mrefu.
Du?
Twende kama na miaka kama 10 na kama 10 tuseme kama 11 hivi.
10 au 11.
Nilianza ni mazoezi na ngumi kwa ujumla.
Mwanamichezo, niandikie maoni yako 0739103300, lakini pia unaweza kuniandikia kile ambacho unatamani ungependa kukisikia kutoka kwa Ibrahim Class ambaye tuko naye hivi sasa kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na karia yake ya mchezo wa ngumi. Umesema umeanza nyuma kidogo, manake mchezo wa ngumi ni kitu ambacho kilikuwepo kwenye damu
Na ya sana toka mdogo ya kweli.
na ndo kitu ambacho ulitamani kukifanya tangu zamani, kwa sababu tunafahamu kwamba wengi tukiwa wadogo tunakuwa na ndoto tofauti tofauti. Wengi tunakimbilia kwenye urubani, mi nataka niwe rubani nipae angani, mi nataka niwe meneja wa benki. Waga hayo ndo mawazo yetu. Hilo ndo lilikuwa wazo lako, yani tangu uko mdogo, pamoja na kwamba ulikuwa unafanya, lakini ndicho ambacho ulikuwa unakitamani kwamba hata nitakapokuwa mkubwa mimi nataka niwe boxer.
Mi nicho kweli toka zamani nilikuwa nakiwaza kitu hicho, na vile vile kwamba sikuwa naanza kupigana boxing, nilikuwa naanza kupigana nini, kwa kuanza kupigana ngumi na mateke kickboxer yani. Kwa hiyo ni kwa mwanzo toka mdogo nilikuwa na brother wangu aitwa Lomi Joseph, alikuwa ananifundisha kupigana ngumi na mateke. Kwa bado mdogo mdogo hapo, kwa mpaka nikakua baadaye kuja kukutana na brother zangu akina Juma Mponda, Chaku Master, alikuwa Kariakoo. Hicho bado mdogo sana, ndo nikaona anafanya mchezo hiyo mchezo wa boxing tupu, na mimi nikaamua kuingia huko kwa.
Tunarudi.
Shaw's delivery.